Swala la serikali yetu kuhamia Dodoma. Sisi kama wazee hatuzungumzi chochote kuhusiana kwa nini serikali yetu ihamie Dodoma, labda Dodoma iwe makao makuu au iwe jiji. No, sisi hatuzungumzi hicho. Sisi tumeangalia katika angle nyingine kabisa. Kwa sababu ili tuhamie Dodoma maana yake nini? Maana yake lazima tuhame Dar es Salaam kwanza. Sasa sisi kama wazee tunaangalia athari ya serikali nzima kuhama Dar es Salaam. Tunajua kwamba nchi yetu si ni nchi ya kimaskini. Mapato yetu yote tunategemea katika kodi. Na Dar es Salaam ni jiji pekee yake ambalo linakusanya 85% ya kodi yote ya Tanzania. Dar es Salaam kuna bandari kuu ya Tanzania. Bandari hiyo ambayo inasafirisha mizigo ya nchi karibu 6 ambazo ziko katika mpaka wetu wa Tanzania. Nchi kama Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, mizigo yao yote inapitia bandari ya Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam vile vile ndio kwenye makao makuu ya TRA. TRA ndio kodi yote Tanzania inakusanywa pale. Sasa tumepata mshtuko mkubwa sana kuona kwamba serikali nzima, yani kuanzia rais, waziri mkuu, makamu wa kwanza, waziri wa biashara, mawaziri wote wanahamia Dodoma na wanakimbia Dar es Salaam, ambao Dar es Salaam ndio kwenye uchumi wote. Hii imetutisha sana wazee, imetushtua sana, na tunamsihi sana Mheshimiwa Rais, bado muda upo, abadilishe mawazo yake, kwa sababu tutaeleza athari zenyewe zikoje. Athari zenyewe zipo ni kwamba ushahidi, rais alivyoingia madarakani tu, siku zake za mwanzo alifanya kwenda pale bandarini na aligundua ubadhirifu mkubwa sana, ufisadi mkubwa sana. Makontena mengi sana yalikuwa yanatolewa bila ushuru. Alikamata gari zaidi ya 50 hazijulikani ushuru wake. Ushafahamu? Sasa leo rais anakwenda anaacha bandari ile, anakimbia na kwenda zake Dodoma. Nani atafanya kazi pale? Nani atachunga zile mali za pale? Lakini sio hivyo tu. Kamishna wa TRA yuko karibu na Ikulu pale. Yule ndo anakusanya mapato yote ya nchi nzima. Yule anatakiwa kila siku asubuhi lazima akaripoti kwa rais, amweleze rais tumepokea kiasi gani, na rais amuulize mnategemea vipi, mtapokea kiasi gani. Leo rais anamkimbia kamishna wa TRA, anaweza kujibana Dodoma. Kuna nini Dodoma? Inakuwaje rais anakimbia? Yani wafanya biashara wakubwa wote wa Tanzania nzima wapo Dar es Salaam. Sasa inatushangaza sana wafanya biashara hao, ina maana sasa hivi watacheza dili moja kwa moja na makamishna na wakuu wa custom. Kwa hivyo uchumi ghafla wa Tanzania utashuka kwa kiwango kikubwa cha kutisha kwa rais na serikali nzima kuhama Dar es Salaam. Hilo ndio tumeliona wazee. Lakini kama hiyo haitishi, jambo jingine ambalo la kushangaza sana sio kwamba serikali tu, mpaka mabalozi wote wanaotoka Dar es Salaam, zaidi ya 80% ya wafanyabiashara Tanzania wanaosafiri nchi za nje wapo Dar es Salaam, ambao wanataka visa za China, wanataka visa za Uingereza, wanataka visa za Marekani, India, Dubai, wapi, wote wanachukua visa kwa balozi. Sasa balozi leo zote zinahamishwa, zinaambiwa zihamie Dodoma. Ina maana sasa wafanyabiashara wote itabidi kila siku kwenye magari wanaelekea Dodoma kutafuta visa. Hii ni athari nyingine kubwa sana. Mshafahamu? Kwa hivyo mambo matatu haya ni hayaingii akilini kwamba kwa nini serikali ikimbie Dar es Salaam ikakimbilia Dodoma, kuna nini Dodoma? Lakini si hivyo tu, ni wenyewe ni mashahidi wa Tanzania wote ni mashahidi. Ili serikali ihamie Dodoma, itabidi ijenge Dodoma mji ambao kukidhi mahitaji ya kuwafanya makao makuu ya serikali mabilioni kwa mabilioni. Sasa ukichanganya mambo yote haya haingii akilini kabisa. Ukiuliza nini sababu? Manake Magufuli kamshinda Nyerere, kamshinda Mkapa, Kikwete, wote wameshindwa hao. Magufuli kaweza, wale hawajashindwa. Nyerere hajashindwa. Nani sasa Nyerere kashindwa kuhamia Dodoma? Nyerere kashatengeneza nchi katika triangle, amefanya Arusha makao makuu ya international, kuna AICC pale, makao makuu ya Afrika na dunia nzima, kama ya Afrika, kwamba kesi zote za kimataifa zinaenda kuhukumiwa Arusha. Tayari kashafanya hivyo. Akaifanya Dodoma makao makuu ya bunge, kwamba wabunge wote sasa hivi urais wao kukutania Dodoma, imekwisha habari yake. Akaifanya Dar es Salaam ndio jiji la makao makuu ya uchumi. Sasa tena kitu gani Nyerere kashindwa? Nyerere hajashindwa. Kama Magufuli anataka kumshinda Nyerere, Nyerere alichoshindwa ni kuondosha umaskini, maradhi na ujinga.
Sasa Magufuli afanye mambo matatu hayo, tutamjua kama kweli kamshinda Nyerere, kamshinda Mkapa, kamshinda Kikwete, lakini sio kupoteza mabilioni kwa mabilioni baada ya kujenga zahanati vijijini kwa huko raia wake anaoita yeye ni rais wa wanyonge na masikini. Kwa nini asitumie mabilioni hayo kwenda kuwajengea zahanati wanyonge na masikini wako vijijini? Kwa nini asipeleke maji kule? Kwa nini asipeleke umeme? Kwa nini asijenge barabara? Yote hayo, lakini akipita sasa, mimi ni rais wa wanyonge na maskini, umewafanyia nini wanyonge na maskini wa nchi hii? Watafaidika nini wanyonge maskini wa nchi hii kwa kuhamia Dodoma serikali? Kwa hivyo hilo tungeweza kuichambua hii hata masaa mawili matatu hayatoshi, lakini kwa kifupi sana, hata sijataja airport bado. Dar es Salaam ndo kuna airport kubwa kuliko Tanzania nzima, na kesho kutwa nafungula Terminal 3, madege makubwa yote ya dunia yanashuka pale. Pale peke yake kuna mapato makubwa sana. Magufuli na serikali nzima wanakimbia, wanakimbilia Dodoma. Yani haingii akilini kwa serikali kuhama Dar es Salaam kuhamia Dodoma. Hawa ndugu zetu wa kwenye mitandao na viongozi wengine hao wanaotafuta kiki kwa Magufuli ili wachaguliwe wakuu wa mikoa, wanampoteza, wanamsifu Magufuli, Magufuli bwana kaweza, kumbe wanampoteza maskini rais wetu. Alafu kwa masikitiko makubwa viongozi wa staff wote wamekaa kimya, wanamwachia Rais Magufuli anapotea. Sisi kama Baraza la Wazee Taifa hatuwezi kabisa kumwachia rais wetu apotee, kwa sababu hii sio hasara yake, hii ni hasara ya taifa zima la Tanzania. Kwa hivyo bado tunamnasihi na tunamshauri Baraza la Wazee Taifa Chadema, tunamshauri rais, bado muda upo wa kubadilisha uamuzi wake, arudi Dar es Salaam na serikali yote na aimarishe uchumi wa nchi inavyotakiwa. Kila siku kamishna wa TRA lazima akaripoti kwa rais. Sasa atakwenda Dodoma kila siku. Sasa yule mkuu wa makontena wa bandari atakwenda Dodoma kila siku. Kwa hivyo kwa kifupi tu tumshauri rais abadilishe uamuzi wake na arudi Dar es Salaam. Hiyo moja, tumalizie hapo. Twende katika swala jingine katika hii awamu yake ya rais, katika hii awamu yake alioingia madarakani Madea pamoja na Dreamliner. Hili kosa jingine kubwa sana amefanya Mheshimiwa Rais Magufuli. Nchi ya kimaskini kama hii, kuna haja gani ya kununua ndege kama zile, wakati tunajua shirika la ndege la Tanzania tangu wakati wa Mwalimu Nyerere zimeundwa kamati maalum, zimeundwa management kibao, lakini zote zinafeli kwa ufisadi. Ufisadi uliokithiri katika nchi upo katika ya Tanzania, na bado Rais Magufuli amekwenda amejiingiza tena, ametumia mabilioni kwa mabilioni kununua ndege. Lakini kama hiyo haitishi, kama mnafuatilia ndugu zangu waandishi habari wa Tanzania, juzi tu shirika kubwa la kimataifa la IATA ambalo linashughulikia mashirika yote ya kimataifa ya ndege duniani limenyang'anya leseni Air Tanzania kuuza tiketi zake. Kwa hivyo Air Tanzania haina haki ya kuuza tiketi yake kwa ajili ya abiria wake. Kutokana na nini? Air Tanzania yenyewe ina madeni mabilioni kwa mabilioni kwa mabilioni. Sasa nyinyi wakurugenzi wa ATC, mawaziri, viongozi wote, kwa nini msimshauri rais kwamba usinunue ndege kwa sababu shirika letu la ndege halina kibali cha kuuza tiketi za ndege? Kwa hivyo papatu papatu serikali hii imeenda kuzungumza na kampuni ya ndege nyingine ya wazungu. Kwa hivyo ile kampuni ya ndege ndio itauza tiketi za Tanzania sasa hivi, alafu itachukua pasenti ndogo italipa shirika la ndege. Hili ni kosa kubwa sana nyingine rais amelifanya. Mabilioni yale, yeye ni rais, anasema siku zote rais wa wanyonge na masikini. Mnyonge gani, maskini gani atapanda Dreamliner? Yeye labda ni rais wa matajiri na mabepari ndio watu waingie katika ndege zile. Pesa zile angezihamisha, akenda akanunua, akajenga zahanati, akanunua matrekta, akanunua boti za uvuvi, akawapa vijana wakafanya maendeleo katika nchi. Angefanya jambo la maana sana. Nchi hii miaka 56 leo tangu uhuru imepata inaongozwa na CCM, lakini bado Magufuli anakubali kwamba umaskini bado umekithiri na umaskini na unyonge bado umekithiri vijijini. Kwa maana hiyo CCM wameshindwa kuondosha umaskini na unyonge kwa Watanzania. Sasa lakini hakuna sababu za msingi za kushindwa wakati wanapoteza pesa mabilioni kwa mabilioni kwa mambo yasiokuwa na msingi. Badala yake wangeweza kujenga zahanati vijijini kote na wakafanya mambo mengine yote kuwasaidia wanyonge. Tukizungumza habari hiyo pia tutafika asubuhi, lakini tuache hapo hapo kwa kifupi. Swala la tatu alilofanya makosa Mheshimiwa Magufuli ambaye amegandisha pesa za Tanzania, za kodi za Tanzania, za wanyonge na maskini, ni swala la kujenga kiwanja cha ndege cha Chato. Kuna faida gani kujenga kiwanja cha ndege cha Chato? Kuna umuhimu gani?
Na hatari kubwa zaidi, juzi kenda Butiama, anasema nako pia atajenga kiwanja. Sasa Mheshimiwa Magufuli, siku zote unatumia mabilioni kwa mabilioni kufanya mambo ambayo hayana umuhimu wote katika nchi hii, kufanya mambo ambayo hayatawasaidia maskini wanyonge wa nchi hii, ambao wewe unasema ndio rais wao, na badala yako unatumia pesa. Ukiambiwa uwalipe watu mishahara, uongezee mishahara, unasema serikali yangu haina pesa. Umeahidi watu kwamba milioni 50, unasema serikali yangu haina pesa. Sasa pesa zote zinatumika katika mambo ambayo haina umuhimu yoyote. Tuache swala la Chato, lakini swala la nne, nafikiri nyote ni mashahidi sasa hivi. Kila siku kuna chaguzi zisizokuwa na kichwa wala miguu, hazina sababu yoyote. Hapa uchaguzi umefanyika mwaka 2015, uchaguzi umekwisha, wananchi wote wamechagua wabunge wao, wamechagua madiwani wao, lakini sasa hivi serikali ya Rais Magufuli wanatumia kodi ya Watanzania kuwanunua tena wabunge wa Chadema na wa Ukawa kuwapa mabilioni kwa mamilioni. Kila chaguzi inatumia, chaguzi moja ya ubunge inatumia bilioni 1. Wabunge wangapi? Kuna kata ngapi mpaka sasa zishafanyiwa uchaguzi? Sio hivyo tu, madiwani wanaondoshwa kwa nguvu. Kuna wengine wanauliwa, wanapigwa visu, wanatishwa, wanahongwa pesa mabilioni kwa mabilioni. Sasa baada ya kutumika pesa hizi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa nchi hii, Rais Magufuli anaziingiza katika kuwanunua na kurudisha mambo ya uchaguzi. Vyombo vya habari baada ya kuangalia kuandika na kuelezea mambo ya matukio ya maendeleo ya nchi yetu na uchumi wa kukua, kila siku vyombo vya habari vinaandika leo kuna uchaguzi huku, leo kuna uchaguzi huku. Hii ni hasara kubwa sana kwa taifa letu. Hii ni hasara kubwa sana kwa taifa letu. Tuache hapo hapo kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza kwa ajili ya muda. Swala lingine namba ambalo Rais Magufuli katika nchi 1.5 trillion ni pesa nyingi kupita kiasi. Mwenyekiti wa CAG amebainisha, amedhihirisha kwamba katika utafiti wake alifanya na uchunguzi wake umegundua kwamba katika mapato ya Tanzania yaliyotumika 1.5 trillion hazionekani zimekwenda wapi. Na Rais Magufuli lile swala lilitaka lipelekwe bungeni na akisha kwenda bungeni huyu mtu wa CAG na ikashindikana. Lakini sasa Rais Magufuli alimuita Ikulu, akawaita viongozi wa polisi wote, TAKUKURU wako pale, wao Wizara ya Mambo ya Ndani, mawaziri wote, alafu anaenda kumuuliza Ikulu mtu wa CAG, kiongozi wa CAG, ziko wapi pesa zetu? Yule kamtisha kuogopa, lakini bado swala liko pale pale. Kama Baraza la Wazee Taifa Chadema tunahoji, ile ni kodi ya Tanzania, ile ni pesa yetu sote. Tunauliza Mheshimiwa Magufuli, tunataka kujua 1.5 trillion yetu imekwenda wapi, na tunakuomba utupe jawabu ya hilo kitu. Kwa sababu pesa nyingi sana zinapoteza nchi hii, lakini CCM imejengea utamaduni wa kumwogopa Magufuli, wanashindwa kumueleza sisi, kumuuliza sisi tunamuuliza na tunamkosoa. Kwa hivyo tunaendelea masuala mengine, trillion 1.5 trillion. Namna ya kupoteza pesa serikali ya CCM wamezoea sana. Sitaki kurudia, lakini kuna kwa umuhimu wake narudia swala la Makenikia na Akasia. Kwa kutokana na utafiti aliofanya mwenyewe Rais Magufuli, akachagua wataalamu wakenda wakachunguza, tumepoteza dhahabu tu, kitu kimoja dhahabu tu, acha mbali madini mengine yote, dhahabu tu. Akagundua tumepoteza 450 trillion ndani ya miaka 18. 450 trilioni tumepoteza ndani ya miaka 18 kutokana na uzembe uliofanywa na marais Kikwete na Mkapa, kutokana na makenikia yaliyopotezwa katika nchi, dhahabu iliyopotea miaka 18. Sasa ukigawa 450 trillion, 450 trilioni, ukigawa kwa thamani ya dola kipindi kile, manake unapata 200 billion dola. Bilioni 200 dola, bilioni 200 dola kwa miaka 18, ukizigawa kwa 18 utapata kwa mwaka mmoja. Ukizigawa tena kwa 12 utapata kwa mwezi mmoja. Ukizigawa tena kwa 30 utapata kwa siku moja. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kila siku tumepoteza 30 million dola. Kwa kila siku ndani ya miaka 18 tumepoteza 30 million dola kwa uzembe wa CCM iliyopo madarakani. Tundu Lissu alikuwa anapiga kelele sana bungeni kwamba jamani, hii mikataba mibovu tunaibiwa pesa zetu. Spika anamtoa ruhusa, anabebwa juu kwa juu mpaka koti lake lilichanika. Freeman Mbowe anafukuzwa ndani ya bunge, anabebwa juu kwa juu.
Hawa ndio wazalendo wa kweli, hawa ndio walikuwa na uchungu wa nchi. Lakini leo wanatolewa, wanabakishwa bunge wa CCM, kazi kupiga meza, tuna makofi mle, hawajui kinachoendelea, hawana uchungu wa nchi, hawana uzalendo. Matokeo yake wameitia hasara taifa kiasi hichi. $30 million a day. Na ndio maana ushahidi huu, ndio maana ukakuta ndani ya miaka 15 Air Force One imetua mara tatu hapa. Alikuja Bill Clinton hapa akati wa Mkapa, akuja George Bush wakati Kikwete, akaja na Obama vile vile. Air Force One haitui nchi yoyote duniani kama haina maslahi, lakini washaona nchi ya wajinga hii, tunakula rasilimali zao, tunachukua rasilimali zao, ndio wamekuja pale. Huo ni ushahidi safi kwamba pesa zetu nyingi sana zimechukuliwa, rasilimali yote imechukuliwa na utawala wa CCM. Kwa hivyo
Jordan Kaboma the Icon mwenyewe steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.